Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtazamaji wa Star Extension Media Pro, kama kawaida yetu, hii ni Noa Ubongo, na leo kuna kitu tofauti ambacho tunakuletea wewe kijana ili uweze kujua, maana vijana wengi kuna vitu ambavyo hatuvijui, lakini sisi kama Noa Ubongo kuna vitu tunakuletea ili ujue ni jinsi gani kama kijana unaweza ukaandaa CV yako ambapo unahitaji kutafuta kazi. Sio kazi tu kwenye makampuni, kazi yoyote unatakiwa uandae CV. Na hapa nipo na kijana ambaye yeye atatueleza jinsi gani anaweza akaandaa CV pindi ambapo anahitaji kutafuta kazi. Inakuwaje?
Shwari shwari, mambo ni aje?
Kama kawaida, unaitwa Bwana SMD.
Ya, hujakosea.
Kirefu chake.
Kirefu chake bwana hapo, yani hayo maneno nilichukua katika jina langu mimi na mali unganisha na la mzee ambao ni Anodi Silas Mdolo. Kwa hiyo ukiunganisha, nilichukua herufi yangu mimi ile ya mwanzo, nikachukua na ya mzee nikapata USMD.
Vijana wengi wana kauli moja, wanasema kwamba ni kazi kutafuta kazi. Unaijua hiyo kauli?
Ndiyo.
Wewe unaamini kwamba ni kazi kutafuta kazi?
Kweli ni kazi kutafuta kazi, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi sehemu nyingi, yani tuseme kumekuwa na tatizo la unemployment. Vijana wengi wamesoma, wako mtaani, yani wanapata ugumu katika kupata kazi, vyeti wanavyo lakini wanashindwa kupata kazi. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba ni kazi. Umesemaje kwanza?
Ni kazi kupata kazi.
Ndio maana unaambiwa hata katika kupata kazi, ukiipata kazi nitakiwa uishikilie, hasa kwa kipindi kama hiki, ni kipindi sana kigumu. Ukipata kazi hutakiwi kuacha kazi, kwa sababu kupata kazi itakuwa vigumu kwako. Hivyo.
Wewe kama kijana, na vijana wengi wana ndoto za kuajiriwa, japokuwa kuna wengine wana ndoto za kujiajiri. Pindi ambapo unahitaji kuajiriwa, lazima kuna vitu ambavyo uvifuate. Wazungu wanasema kuna process lazima uzifuate. Huwezi kwenda kuomba kazi tu kasema naomba kazi, kuna vitu ambavyo unahitaji uviandae. Wewe kama kijana una uelewa gani kuhusiana na CV pindi ambapo unahitaji kwenda kutafuta kazi?
Mi uelewa wangu, yani swala la CV ni kitu ambacho kinamtambulisha mtu, mfano kwamba amespecialize katika vitu gani. Mfano kama mimi nimespecialize katika masuala ya photography. Kwa hiyo CV yangu mfano nataka niende labda kuomba kazi kwenye kampuni fulani kuhusiana labda mfano inahusiana labda masuala ya journalist hayo, nataka labda nikawe mpiga picha, umeona, labda kwenye kampuni fulani, umeona. Kwa hiyo CV yangu mimi vitu nitakavyovihusianisha mle ni vile vitu vinavyolenga kwenye ile kazi yangu mimi inadili na nini. Kwamba mimi nimespecialize labda kupiga picha tu labda za event, umeona, labda picha za aina fulani, kushuti video, vile ni vitu ambavyo mimi kwenye CV yangu lazima vionekane ili viweze kuwa relevant katika kile kitu ambacho naenda kuomba kazi.
Ni lazima katika kuandaa CV, CV yako iwe kama counter, yani CV unaenda ofisi kuomba, kwenye ofisi kuomba kazi, kwamba unaenda na kitabu tuseme, wengi wanasema kitabu cha CV kwenda kuomba kazi, au CV inakuwa tu hata page moja au page mbili.
Yani CV kwa mimi ninavyojua CV, yani ili iwe CV ambayo iko vizuri, CV haitakiwe na vitu vingi. CV inatakiwe na vile vitu ambavyo vipo, yani vimeenda vimerelate na kile unachokifanya. Kwa hiyo haviwezi vikawa vingi kwa sababu vinaelezea kile unachokifanya in details, yani kwamba itakuwa in detail kwamba mimi nadili na hichi, hichi na hichi. Kwa hiyo hakiwezi kikawa kitabu. Ina maana CV hicho kitu kitakuwa na maelezo labda wewe unafanya kazi gani, kwa mfumo gani, na una experience ya muda gani kwenye hicho kitu. Umeona? Ndio itakuwa hivyo tu. Yani ina maana ni inaweza ikawa hata karatasi moja tu, sio kwamba eti ikawa kama kitabu, hapana. Ndio.
Wengi wao au vijana wengi pindi wanapoenda kutafuta kazi wanaenda na CV kitabu, yani unakuta mtu anabeba CV, unaweza kusema kwamba labda anapeleka mafaili ofisini kwa ajili ya kazi fulani, lakini kumbe ni CV tu ya kuombea kazi. Wewe kama kijana umeweza kuwaelewesha vijana wenzio kwamba CV sio mpaka uwe na kitabu hicho, hata peji mbili tu zinatosha. Kazi yoyote ni kazi, hata kuendesha bajaji pia ni kazi, lakini jinsi gani unaenda kuomba hiyo kazi. Asante sana
Asante pia.
mtazamaji wa Star Extension Media Pro, twende tukamsikilize mtaalamu wetu ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaandaa CV yako pindi ambapo unaenda kuomba kazi.
Tumsikilize anayape kutuambia ili ujifunze kama kijana au kama mtafutaji ni jinsi gani ambavyo unaweza ukapata kazi hiyo kupitia CV ambayo unaiandaa.
Ni sawa kabisa, nazungumzia kuhusu kuandika CV, curriculum vitae, ujuzi au maelezo mafupi binafsi, au kama wanavyoita Wamarekani, resume. Fikiria kuandika CV kama vile pasi ya kusafiria kwenda kwenye maisha mazuri. Kweli, hutaki kuhakikisha kwamba unaweza kuifanya vizuri? Kama unataka kazi mpya, cheo, kama hujaajiriwa kuanzia uache kazi yako ya zamani, au unataka kufanya uchaguzi, basi tukio hili ni kwa ajili yako. So, chukua kalamu na daftari, uwe tayari kunukuu maelezo. Hivi unajua ni matangazo mangapi unayoyaona kila siku? Bila shaka mamia au hata maelfu. Asilimia 99 ya matangazo hayo huwa huyajali kwa sababu hayana mvuto, hayakuelezi chochote na sio unachokitaka. Sasa jaribu kupiga taswira kwamba uliona tangazo la chakula lenye picha mbaya, makosa mengi ya kimaandishi. Bila shaka utajisemea, hakuna njia itakayonifanya ninunue bidhaa ile. Kama zile ndo juhudi wanazoweka kwenye matangazo yao, unaweza kufikiria jinsi ladha ya chakula hicho itakavyokuwa? Sidhani kama utakubali. Kwa upande mwingine, fikiria kuhusu tangazo zuri uliloliona hivi karibuni. Umelikumbuka? Na fursa ni kuwa wakati mwingine ukihitaji kununua bidhaa ile, angalau utakuwa na maamuzi ya kununua bidhaa yenye alama hiyo. Sasa ni kwa nini tunazungumzia matangazo wakati inabidi tuzungumzie kuhusu CV? Inasaidia kufikiria CV kwa njia inayolingana nayo. CV inafanana sana na tangazo, isipokuwa ni tangazo linalokuhusu wewe mwenyewe. Na lengo la kujitangaza kwako ni kwa ajili ya makampuni wanaoajiri watu kama wewe. Na jambo jingine ni kuwa waajiri huangalia mamia ya CV kwa wiki au hata kwa siku. Ni kama wewe, huwa wanapuuzia asilimia 99 ya CV kwa sababu hizo hizo nyingi ni mbovu, ndefu, zilizoandikwa vibaya na hazina malengo. CV yako lazima iwe bora na maalum. Lakini kabla hatujaitengeneza CV yako special, acha tuanze mwanzo kabisa. Kuna tabia nyingi za kutisha hujitokeza linapokuja swala la CV. Iwapo unataka uonekane peke yako kati ya kundi kubwa, basi uwe wa kwanza kuvunja tabia hizo. Kwanza, kila mtu na kila kazi inahitaji CV. Haijalishi kama unataka kuwa mhudumu, mpishi, mwanasheria, unahitaji CV. Kama kuna kampuni inayotoa kazi ya kusafisha jengo na watu 10 wameomba kazi hiyo hiyo na wewe peke yako ndiye uliojitokeza na CV, unajua nini? Utakuwa tayari una nafuu. Una uwezekano mkubwa wa kusailiwa ukionekana uko makini. Unaye rafiki aliyeajiriwa bila CV? Heri yake, wewe unahitaji uwe nayo. Kupata kazi ni kazi peke yake. Inabidi usambaze CV 25, 50 hata 100 kupata matokeo. Ukidhani kuandika CV ni zoezi dogo ambalo unaweza kulifanya kwa saa moja na kuzituma kama barua kisha ukae kusubiri kazi, hilo ni kosa kubwa sana rafiki yangu. Ni kazi ngumu sana. Kila CV lazima iandaliwe kulingana na kazi unayoiomba. Kwa hiyo, kabla hata hujaanza kuandika CV, lazima ujue kazi hiyo ni ipi. Kwanza lazima kichwani mwako uitambue kazi unayoiomba unapoandika CV. Si vibaya kuwa na CV ya jumla, lakini hiyo ni kumbukumbu kwa matumizi yako ya CV. Usijaribu kuituma. Kila CV unayotuma lazima iwe imetayarishwa mahususi kwa kazi maalum. Ni muhimu sana.
Hebu fikiria, wakuu wa makampuni hawapendi kupitia CV wakati wa mapumziko yao, wakihofia kupambana na mtu anayefaa. Wanaangalia CV pale tu wanapokuwa na nafasi tupu ya kazi maalumu. Kwa hali hiyo, CV yako lazima uiandike kulingana na kazi hiyo. Idara ni jambo jingine zuri. Kampuni, nafasi finyu sana, lakini ni bora kuliko kukosa kabisa. Ama sivyo, usihangaike. Kama kampuni ina nafasi inayohitaji kujazwa, wanahitaji mtu anayetaka nafasi ile, si mtu anayebahatisha kupata kazi. Usitume rundo la maelezo yako binafsi. Huo ni uvivu unaojionyesha. Waajiri wengi watasema kwamba huko ni kukataliwa moja kwa moja, hata kama wanaajiri. Sawa, hebu tuseme umesikia kuhusu kazi na wewe una uhakika kuwa unafaa kwa kazi hiyo. Kabla hata hujaandika CV, fanya utafiti wako. Mtafute mtu anayefahamu kazi ile na anayejua ujuzi unaotakiwa. Fanya hivi mara zote. Haijalishi kama unadhani unajua kazi hiyo. Hii ni kweli kama unaomba nafasi ya juu benki au ya udereva. Hebu tuchukue mfano wa mwisho, nafasi ya udereva. Unaweza kujisemea, na leseni yangu ya udereva, najua kuendesha gari, nini kingine kinahitajika? Mtafute mtu kwenye kampuni hiyo. Zungumza na madereva wengine waliopo kwenye kampuni zinazofanana na hiyo. Labda moja ya majukumu ni kutunza au kufanyia matengenezo magari. Hivyo, pengine unahitaji kueleza kwamba unaweza kufanya matengenezo kama kubadilisha oil na huduma nyingine za kawaida. Au labda unafahamiana na mafundi wazoefu, au kazi yako inahitaji kuwatembeza wageni huku na huko, au labda unataka kusisitiza kwamba wewe ni mwongoza watalii mzuri na unajua Kiingereza. Au pengine mwajiri anataka uwe unawachukua watoto wake shuleni, hivyo unaweza kusisitiza kuwa wewe ni rafiki wa watoto. Unaweza pia ukawa na ujuzi au uzoefu ambao ulikuwa hujui kama utakuja kukusaidia. Kwa kuifanyia kazi, moja kati ya hayo yanaweza kukupa faida. Hivyo, hata kabla hujaanza, unatakiwa uwe na kazi kichwani na kuifanyia utafiti. Mtandao ni rasilimali ya ajabu sana. Tafuta kazi kwenye Google. Pata vidokezo, undani wake. Tafuta kadri uwezavyo kuhusiana na kampuni hiyo. Sawa, tayari umefanya hivyo, sasa ni wakati wa kuandika CV. Umuhimu wa CV ni kufanya wewe uitwe kwenye usaili. Ni hivyo tu. Kumbuka nilichosema mwanzo kuwa CV ni tangazo. CV sio uwasifu au maisha ya mtu. Ni njia tu ya kupangilia historia yako na ujuzi wako wa kazi kwa unadhifu, wepesi na urahisi wa kuelewa, ili anayeiangalia aone ndani ya sekunde 12 kuwa wewe unafaa. Na baada ya hapo, tarajia watakuita kwenye usaili. Tumia maelezo safi, mepesi, maandishi ya uwazi, usiweke porojo au puuzi. Yasizidi kurasa 2, na kama wewe ni kijana na una uzoefu mdogo, usizidi kurasa 1. Hakuna anayehitaji zaidi ya kurasa 2. Haya ni mambo ambayo hutakiwi kamwe kuyaweka katika maelezo yako. Usiweke picha. Hakuna anayehitaji kujua dini yako, kabila lako, jina la bibi yako. Hakuna anayetaka kujua kama umeoa, hujaoa au kuolewa, mtalaka, una watoto au sijui nini. Naelewa ni mazoea, lakini usifanye hivyo. Kwisha. Kama yupo mwenye haja ya kujua yote hayo, basi atakuuliza bayana. Huna hata haja ya kuweka tarehe yako ya kuzaliwa. Tumia karatasi nyeupe. Usipende mapambo. Hii sio kadi ya siku ya wapendanao. Usifanye CV yako kama hati ya kisheria. Mimi nathibitisha. Usiambatanishe vyeti vya elimu, kadi za ripoti, matokeo ya shule na kadhalika. Usiweke kumbukumbu. Kama kampuni ina haja nawe, basi watawasiliana na wewe. Weka haya mwanzoni juu: jina lako, barua pepe, namba ya simu na LinkedIn profile URL. Hivyo sawa, kama huna LinkedIn profile, tengeneza moja. Haya, sasa tutayarishe moja ya ukweli. Kwanza, kumbukumbu yako fupi ya ufunguzi. Huu ndo mtego wako. Kama hutopatia hii, hakuna atakayetupia jicho. Huu ni mfano wa kosa wanalofanya watu wengi. Wanaandika vitu kama hivi: mimi ni mwelewa, mhamasishaji, anayejitolea, anayejituma, mpenda matokeo, anayejifunza haraka na mtafutaji. Huo ni upuuzi, haina maana kwa yeyote yule na hujitofautishi na wengine. Umewahi kusikia kazi yoyote ambayo haihitaji mtu mwenye maarifa? Hakuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo, usijaze sehemu ile kwa mambo ambayo yanaweza kuwa kweli au si kweli. Unajua hiyo ina maana gani? Ina maana kuwa mwombaji sio mhalisia, mvivu na hawezi kufikiri. Kwa hiyo, usifanye hivyo. Huo muhtasari ni fursa ya kutumia CV yako kuzungumza kwa sauti yako mwenyewe moja kwa moja kwa anayeisoma. Usipoteze fursa hiyo. Kumbuka nilichokisema, hii ni kazi ngumu. Inawezekana ukaandika na kuandika CV mara kadhaa kabla haijawa sahihi. Hiki hapa kidokezo. Badilisha ile sehemu kutoka muhtasari na kuita malengo. Halafu eleza kwa ufasaha ni kipi unachokihitaji kwa kuchukua kazi hii. Hiyo ndo sehemu nzuri ya kuanzia. Kisha uweke ujuzi wako. Hii ndo nafasi yako pekee ya kuwaeleza kwa nini wewe ni mtu sahihi kwa kazi hiyo. Acha tutumie tena ule mfano wa dereva. Nina uzoefu wa miaka 3 nikiwa dereva wa kujitegemea kwa watalii na wafanyabiashara, na kwamba ningependa kubadilika na kuwa katika nafasi ya kuajiriwa wakati wote. Wateja wangu wote katika miaka hiyo wanaweza kuthibitisha kwamba nilichukua jukumu la kutumia uzoefu wangu kuhakikisha usalama na starehe kwa abiria wangu. Rekodi yangu ya udereva ni safi na nina uwezo wa kufanyia matengenezo muhimu magari yote ninayokabidhiwa, ikiwa ni kubadilisha oil na kuhudumia engine. Angalia ni kiasi gani kilichokuwemo katika sentensi zile chache. Zilihusisha ujuzi maalumu, matengenezo, baadhi ya uzoefu wako, hamu ya kuitaka ile nafasi ikiambatana na falsafa ya jumla inayosema hivi: naichukulia kazi hii kwa umakini mkubwa. Mimi ningemtaka dereva wa aina ile, wewe je, usingemtaka? Kama umekwama, basi orodhesha sababu zote kwa nini unadhani wewe ni mtu sahihi, alafu toa sababu zote kwa nini unataka ile kazi. Na kamwe usiseme ni kwa ajili ya pesa. Hiki hapa kidokezo kingine, kama unaomba nafasi fulani ya kazi, tumia maneno maalum na lugha ya moja kwa moja kutokana na maelezo ya ile kazi na uyaweke katika ufunguzi wako. Iwapo mtu anatafuta mhasibu anayejua hesabu au data kwa kutumia kompyuta, anza muhtasari wako kwa kusema hivi: mimi ni mhasibu niliyethibitishwa. Au kama mtu anatafuta fundi magari anayejua engine za diesel, anza kwa kusema hivi: mimi ni fundi magari mwenye uzoefu wa miaka 3 katika kutengeneza engine za diesel na kadhalika. Na mwisho, hii ni sehemu ngumu zaidi, kama sio dhahiri. Hapa ndipo unapotegemea utafiti na uchunguzi uliofanya juu ya kazi hiyo. Ndio maana kila CV ina matakwa yake. Sasa ni wakati wa sehemu kubwa ya CV yako. Elezea kazi yako ya sasa au iliyopita kwanza. Kama uko ndani ya kiwanda na unaomba kazi nyingine mle kiwandani, tambua kuwa wenzako kwenye kiwanda hicho wanafahamu kazi ile na ina maana gani. Hivyo usipoteze muda mwingi kuielezea. Kama unabadilisha kiwanda, basi maelezo fulani yanaweza kuhitajika, lakini sio mengi sana. Usichanganye vitu kama unaweza kuwa bayana. Tumia majina ya wateja, majina ya miradi na kadhalika. Usisitize zaidi ya majukumu 5 muhimu. Taja utambulisho wowote ambao umewahi kuupata. Tumia namba kila uwezapo. Ni kitu chenye nguvu sana kitakachokufanya uwe tofauti kwenye CV yako. Nilisimamia timu ya watu 5, tukaongeza mauzo ya 20%, tukavuka malengo miaka 3 mfululizo, tukapunguza matumizi kwa 10%, hatukuwa na siku za binafsi kwa mwaka mmoja. Chochote kinachoonesha mafanikio ni muhimu. Usiseme nilisimamia wagavi, sema nilisimamia wagavi zaidi ya 25, kati yake kukiwa na ubia wa zaidi ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania kwa mwaka. Fikiria jinsi utakavyotumia namba katika kueleza nafasi zako za uongozi na majukumu yako yaliyopita. Utalazimika kuandika maelezo ya kazi zako kama mafanikio na sio nini ulichokuwa unafanya kila siku. Toa namba. Fanya zoezi hili katika daftari la ziada. Ni kipi kilichokufanya wewe uwe ni hazina muhimu kwenye hiyo kampuni? Andika ni nini kingetokea kwenye kampuni kama kazi yako isingekuwepo. Kama ungekuwa unafanya kazi moja kwa muda mrefu, ni rahisi kusahau thamani ya hiyo kazi. Kwa mfano, unaweza kufikiria kazi yako isiyokuwa na mvuto wa mapokezi kama ni rasmi ya kupatia watu kahawa na kuwatilisha sahihi wageni katika kitabu cha mapokezi. Lakini unalazimika kurudi nyuma na kuichanganua vizuri. Mtu wa mapokezi ndiye anayesimamia mwenendo wa ofisi mbalimbali. Anasimamia utaratibu, Ni wa kwanza kukabiliana na wageni wanapofika ofisi yoyote. Yote hayo yakiwa ni mambo muhimu sana. Hakuna kazi iliyo ndogo sana. Kama ungekuwa ni msimamizi wa usafi, unaweza kusema kuhakikisha kila mara ofisi iko safi na tayari kwa wageni na maonyesho. Kama ulikuwa unajiajiri mwenyewe, orodhesha baadhi ya miradi mizuri uliyofanya. Ongeza mstari mmoja mwepesi unaoelezea hiyo kampuni. Mstari mmoja tu mfupi. Kama kuna mtu anayejali, basi ataangalia. Hauhitaji zaidi ya kazi 3 mpaka 4 kwa ujumla. Chochote kilichokuwa kimetokea kabla bila shaka hakina umuhimu. Elimu ni muhimu, lakini ni jinsi gani unavyoisisitiza inategemea umri na uzoefu wako. Kama wewe ni muhitimu wa hivi karibuni wa chuo kikuu mwenye shahada ya juu, sisitiza hivyo. Kama ulishinda tuzo yoyote na kama ulishiriki kwenye shughuli yoyote maalumu shuleni, sisitiza na hiyo pia. Weka ujuzi wako wa elimu mwishoni. Kama ulifika chuo kikuu, huna haja ya kuweka elimu yako ya sekondari. Kama ulifika sekondari, huna haja ya kuweka elimu yako ya msingi. Kama ulienda VETA, basi weka hiyo. Kama huna ujuzi mwingi wa kazi, angalia mafundisho yetu ya namna ya kuandika CV iwapo huna uzoefu. Kwa ujuzi, weka ujuzi unaoweza kuhamishiwa kwenye kazi hii. Kwa mara nyingine, utafiti, utafiti, utafiti. Linganisha ujuzi ulionao na ujuzi unaotakiwa kwenye hiyo kazi. Kwa mara nyingine, haijalishi ni kazi ipi unayoiomba, zote zinahitaji ujuzi. Pili, weka ujuzi na mambo unayopenda kuonyesha kuwa unapenda kujifunza, hata kama hayatahitajika mara zote, lakini tu kama ni ya ukweli. Jambo linalotufikisha kwenye kanuni ya mwisho. Hakuna jambo baya zaidi kama ukipambana na ulaghai. Unakumbuka nilichosema kwa watu wanaopata CV hukaribia 100? Wanapoona kitu hicho hicho kila mara, tunajua bila shaka ni uongo. Na watu wanaiga kitu wakidhani tutapenda kusikia. Kweli kabisa, nani alijua kuwa kuna Watanzania wengi wanatafuta kazi, wanaopenda kusoma, kusafiri na kusaidia jamii? Kama unaigiza kitu ulichosoma mahali au mtu mwingine alikuambia uandike, ukweli ni kwamba kuna wengine 100 wanaofanya hivyo hivyo na tangazo lako halitofaulu. Au mbaya zaidi, utakamatwa. Kabla hujajua unafanyiwa usaili na jamaa anakutaka uonyeshe umahiri wako. Haya, sasa una CV yako iliyokamilika tayari. Safi. Uko tayari kwenda? Hapana, kwa sababu kuna jambo lingine la kufanya. Kiingereza safi tu ndicho kinachokubalika. Utafanyaje kuhakikisha Kiingereza chako kiko barabara? Basi kwa bahati mbaya kuna njia moja tu, nayo ni kutafuta msemaji wa Kiingereza na kuwakabidhi wasahihishe. Sijali unafanyaje, lakini tafuta mtu akusaidie, yeyote. Usiandike kwa lugha ya SMS. Usitumie herufi C kwa C, herufi I kubwa sio I ndogo. Makampuni mengi hutupilia mbali mara moja CV zenye makosa ya Kiingereza, hata yawe madogo kiasi gani, na kazi yako yote inakuwa haina maana. Haya, maadam sasa Kiingereza chako kiko sahihi, CV yako iko tayari kutumwa. Hongera. Ipeleke kwenye kazi uliyoombea. Basi hivyo tu. Kisha nenda kwenye maombi ya kazi nyingine na uanze zoezi lote tangu mwanzo. Itakubidi uandike CV nyingi kwa kazi nyingi mpaka kuja kuitwa kwenye usaili. Kumbuka, kuomba kazi ni jambo linalohitaji umakini sana. Labda jambo zito zaidi utakalofanya mwaka huu. Inaweza kubadili maisha yako, inaweza kukupeleka kwenye njia ya ajira. Inahitaji kazi, kazi nyingi. Jaribu kufikiria kuwa wewe ni mwanamasumbwi na unakabiliwa na pambano muhimu sana la maisha yako. Hutoweza kuingia ulingoni bila mazoezi, sawa? Chukulia uandishi wa CV kwa umakini huo huo. Mazoezi, mazoezi, mazoezi. Jitahidi. Kumbuka nilichosema, hii ni shughuli pevu. Na kama ukijitokeza na kama utaonekana, basi nafasi yako ya kuitwa kwenye mahojiano ni kubwa sana. Kwa sasa ni hayo. Kama unaandika CV kwa kazi yako ya mwanzo, hakikisha umefuatilia tukio la namna ya kuandika CV bila kuwa na uzoefu. Pia, fuatilia tukio lililotayarishwa maalum kwa maarifa na ujenzi wa stadi au ujuzi. Na unaweza kupata vidokezo vingi vya namna ya kupata ujuzi na kupata kazi.
Una kazi nyingi za kufanya. Unaweza kushindwa mara kadhaa kabla hujafanikiwa. Bado hujachelewa, unaweza kufanikiwa na kutakia kila la heri. Usikate tamaa.
Naitwa Rashid Dola na hii ni Star Extension Media Pro, na leo nadhani umepata somo tena kwa wakati mwingine kuhusiana na uandaaji wa CV. Natumaini mtaalamu wetu amekueleza vizuri na kwa umakini zaidi na umemzingatia. Kama alivyokuwa anatueleza ni kwamba lazima ukae na peni na karatasi pembeni uweze kuyanakili yote ambayo yeye alikuwa anayaongea. Maana sio rahisi kuandaa CV, ila inabidi ujifunze zaidi kuandaa CV. Endelea kuangalia Star Extension Media Pro ili tukuletee vipindi tena vizuri kuhusiana na vijana, jinsi gani unaweza kujikomboa, kuhusiana na biashara, vitu kama hivyo. Naitwa Rashid Dola. Endelea kuangalia Star Extension Media Pro upate vitu vizuri kutoka hapa.